Tuende katika kaunti ya Kisumu ambapo wauguzi katika kaunti hiyo wanasema wangali kupokea taarifa yoyote kutoka kwa gavana wa kaunti hiyo Anyang' Nyong'o kuhusiana na hatua kuwapiga kalamu hiyo jana. Akiongea na NTV kwa njia ya simu, katibu wa muungano wa wauguzi tawi la Kisumu Ann Owiti alisema habari hizo ziliwafikia kupitia vyombo vya habari tu. Huko Kusa na taarifa kamili.
Katika hospitali ya Kisumu, mgonjwa mwenye maumivu tele anawasili, lakini hakukuwa na mhudumu wa afya kumpokea. Hapa wauguzi wamekuwa katika mgomo wa takriban mwezi mmoja na operesheni zimekwama.
Hakuna dawa amepewa, lakini sasa mpaka tu apigwe picha kwa sababu ni kuvunjika, alivunjika.
Lakini Jumatano hii serikali ya kaunti iliamua kuadhibu wahudumu wa afya wanaogoma kwa kupiga kalamu 428 miongoni mwao kwa kosa la kutofika kazini. Lakini tulipotembelea hospitali za umma tuligundua kwamba hatua ya serikali ya Gavana Anyang' Nyong'o iliwapa ujasiri zaidi kuendelea na mgomo wao. Viti vilikuwa vitupu, wodi zilikuwa zimefungwa na ofisi zikaachwa mahame. Ni hali inayotamausha yeyote anapofika humo. Katibu wa muungano wa wauguzi tawi la Kisumu, Ann Owiti, anasema mgomo wao uliidhinishwa rasmi na muungano wao na kwa sasa unaendelea hadi Ijumaa watakapotoa taarifa rasmi. Ouko Kusa, NTV.